Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika msafara wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao uliweza kuondoka kutoka nchini Tanzania siku ya Jumanne ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2023, ambapo kikosi hiki kiliweza kuondoka nchini Tanzania kikiwa na viongozi, benchi la ufundi sambamba na wachezaji wenyewe wakielekea MOROCCO kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B dhidi ya WYDAD Casablanca. Hatimaye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kuwasili salama salmini katika nchi ya MOROCCO, na Simba Sports Club wao waliweza kushukia katika mji mkuu wa MOROCCO, Casablanca, ambapo Simba ndipo walipokuwa wakidhania kwamba watakwenda kuchezea mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya WYDAD Casablanca, kwa sababu Simba hapo awali ratiba ilikuwa ikisema kwamba watakwenda kuchezea mchezo wa dhidi ya Wydad katika uwanja wa Mohamed wa tano uliopo Casablanca nchini MOROCCO. Mara baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuwasili, wameweza kukutana na mbinu chafu za kikosi cha timu ya soka ya WYDAD Casablanca, kwa sababu Wydad wameweza kuhamisha uwanja kutoka ambapo Simba walipokuwa wakitarajia kuchezea Casablanca na kupeleka mchezo huo katika uwanja wa Stade de Marrakesh uliopo katika mji wa Marrakesh nchini MOROCCO, ambapo tunashuhudia ni umbali mrefu ambao Simba wamelazimika tena kusafiri kutoka Casablanca mpaka Marrakesh, ambapo ndipo watakapokwenda kucheza mchezo huu. Sababu za WYDAD Casablanca kubadilisha mchezo huu kutoka katika mji wa Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa tano na kupeleka Marrakesh, wao wanasema kwamba uwanja wa Mohamed wa tano unafanyiwa marekebisho kwa ajili ya kombe la dunia ambalo litafanyika mwaka 2030, ambapo MOROCCO watakwenda kuhosti kombe hilo la dunia sambamba na nchi kama Hispania. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia kwa upande wa Simba Sports Club wanaona ni mbinu chafu, kwa sababu ukiangalia mji wa Marrakesh ambao Simba wameweza kupelekwa ni mji wenye baridi kweli kweli, ambapo tukapa kwa kama hapa Tanzania tunasema ni kama mji wa Makambako, ambapo tunashuhudia mkoani Iringa kuna eneo la Makambako pale kuna baridi kweli kweli. Kwa hiyo Simba wameweza kupelekwa eneo la Marrakesh ambapo lina baridi kweli kweli, ambapo Wydad wanaamini kwamba wachezaji wa Simba watashindwa kuendana na hali ya hewa ya Marrakesh kwa sababu ya baridi ambalo lipo pale Marrakesh. Kwa hiyo ndiyo maana wameamua kuipeleka Simba huko wakiamini kwamba hali ya hewa itakuwa kikwazo kwa wachezaji wa Simba kushindwa kucheza. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba ndani ya kikosi chao wana watu wenye uzoefu na nchi ya MOROCCO, akiwamo kocha Abdelhak Benchikha ambaye amewahi kuifundisha Raja Casablanca, bila kusahau mchezaji Fabrice Luamba Ngoma amewahi kuchezea Raja Casablanca. Kwa hiyo mji wa Marrakesh wanaofahamu vizuri, kwa hiyo huenda wakatumia mbinu za pale Marrakesh kuweza kuiadhibu WYDAD Casablanca na kuzipeleka kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakiwa kama watu ambao wana uzoefu na eneo hilo la Marrakesh ambalo lina baridi kweli kweli, ambapo Simba wachezaji wake wameweza kukwea pipa na kuelekea katika mji huo wa Marrakesh. Akizungumza Ahmed Ally mara baada ya kuwasili katika nchi ya MOROCCO, ameweza kusema kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kufika, lakini kuna baridi kweli kweli katika nchi ya MOROCCO, hususan katika jiji la Marrakesh, lakini wachezaji wataweza kutraining ili waweze kuizoea hali ya hewa ya hapo Marrakesh, wakiamini kwamba hizo ni mbinu ambazo zimeweza kufanywa na WYDAD Casablanca, kwa sababu ikumbukwe Wydad wao wana alama 0. Kwa hiyo mchezo huu kama wakiupoteza mbele ya Simba Sports Club, basi moja kwa moja watakwenda kukata tamaa, ama ile ndoto yao ya kwenda robo finali itakufa, kwa sababu watakuwa wamepoteza pointi nyingi katika mechi zao tatu za kwanza. Kwa hiyo ndio hivyo wanajaribu kufanya figisu figisu za hapa na pale ili kuweza kuitoa Simba mchezoni, lakini tunaamini kama Simba ni klabu kubwa ambayo itafanya maajabu Katika nchi ya MOROCCO. Kama Mtanzania, kitendo ambacho kimefanywa na WYDAD Casablanca, nini maoni? Nini mtazamo wako? Hebu shuka eneo la comment hapo ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.